Magazeti na mkononi mwangu ninaanza na gazeti la Mwananchi. Nasema mawaziri watano waanguka, Chikawe, Makala, Silima, lakini Oletelele na Mahindi, lakini pia yumo katibu wa NEC CCM Mohamed Seif Katibu, lakini pia Profesa Muhongo, Muradi, Mwakalebela, Nape wapita. Ni gazeti Mwananchi katika siku ya leo, ambalo ndio gazeti ambalo habari hiyo imepewa uzito mkubwa sana katika gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema Mahanga mfuata Lowassa Chadema. Mbowe anasema kwamba atamzungumzia Dr. Slaa muda ukifika. Ni gazeti la Mwananchi. Tukiangalia kwa haraka haraka gazeti la Mwananchi, habari inayosema mawaziri watano waanguka, nasema kwamba kishindo cha kura za maoni ndani ya CCM kimeendelea kuwakumba baadhi ya vigogo wa chama hicho baada ya jana mawaziri wengine watano kuanguka. Miongoni mwao ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mathias Chikawe aliyekuwa akiwania kupitishwa tena kugombea ubunge wa Nachingwea. Chikawe ambaye pia alishindwa katika kinyang'anyiro cha urais kupitia chama hicho alidondoshwa na Hassan Masala aliyepata kura 6494 akifuatiwa naye akipata kura 5128. Mahanga amfuata Lowassa ni habari pia iliyopewa uzito. Naibu waziri wa kazi na ajira Dr. Makongoro Mahanga ametangaza kuihama CCM na kujiunga na Chadema baada ya kushindwa katika kura za maoni kwa nafasi ya ubunge katika jimbo la Segerea. Dr. Mahanga amechukua uamuzi huo ikiwa ni wiki moja tangu waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa ahamie katika chama hicho kikuu cha upinzani baada ya kukosa nafasi ya kugombea urais kwa tiketi ya CCM. Ni gazeti hilo la Mwananchi, ni habari ambazo zimepewa uzito mkubwa. Lakini pia kuna habari inayozungumza Dr. Slaa kwamba Mbowe atamzungumzia Dr. Slaa wakati ukifika. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pichani amezungumzia kukosekana kwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa katika vikao vya chama hicho vinavyoendelea jijini, akisema nitazungumzia swala hilo muda ukifika, huku picha ikimuonyesha mwenyekiti wa Chadema Dr. Wilbrod, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Kuna picha pale ameshika kipeperushi na huku anazungumza. Ni habari picha hiyo. Gazeti la Nipashe linasema kura za maoni CCM, mawaziri hoi, pia Ngwilizi, katibu Sefu nje. Lakini kuna habari inayosema ubabe ubabe. Ngoja tuangalie habari hiyo. Lakini pia kuna habari iliyopewa uzito mkubwa inasema kwamba Wasira aibuka kidedea Bunda. Ni habari ambazo zimepewa uzito mkubwa kabisa katika gazeti hili la Nipashe. Ubabe ubabe, aliyekuwa naibu waziri wa kazi na ajira, mbunge wa jimbo la Segerea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Milton Makongoro Mahanga ametangaza kuhama chama hicho na kukusudia kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake Segerea jijini Dar es Salaam, Dr. Mahanga alisema ameamua kuchukua uamuzi huo mgumu kutokana na kutoridhishwa na mchakato mzima wa uchaguzi wa kura za maoni ndani ya CCM jimboni humo. Ni habari iliyopewa uzito ambayo pia tumeiona kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini pia juu ya mawaziri ambao ni hoi pia tumeiona kwenye gazeti la Mwananchi, katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jambo Leo anasema Mahanga mfuata Lowassa Chadema. Kura za maoni CCM wameanguka, wamo mawaziri, wabunge maarufu. Lakini pia Chadema yaanza vikao bila Dr. Slaa. Ni habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti la Jambo Leo. Vigogo waliowahi kuwa mawaziri nchini katika serikali tofauti na wabunge maarufu wameanguka katika mchakato wa upigaji kura za maoni za Chama cha Mapinduzi CCM uliofanyika mikoa yote nchini juzi. Mawaziri hao na wabunge machachari waliokuwa kwenye bunge lililopita walizidiwa na wengine katika uchaguzi huo ni mbunge Assumpta Mshama aliyewahi kuwa naibu waziri wa fedha, Gregory Teu na aliyewahi kushika nyadhifa mbalimbali katika serikali tofauti, lakini pia kuna Dahi Makanga, lakini pia na wengine wengi ambao wametajwa katika gazeti hili la Jambo Leo. Ni habari hizo za kuelekea uchaguzi mkuu hapo Oktoba mwaka huu 2015. Dira inasema kwamba kigogo UDA atishia kumua mhariri Dira, lakini Rostam agonga mwamba sasa kujisalimisha kwa Magufuli. Kenya nayo yamwambia no. Matukio sita ya kifisadi yaliyotikisa miaka 10 ya JK, ndivyo wanavyoandika Dira hao. Habari ambazo zimepewa uzito mkubwa kabisa. Rostam agonga mwamba, mwanasiasa bilionea na kada wa siku nyingi wa Chama cha Mapinduzi CCM Rostam Aziz sasa yupo njia panda baada ya kukataliwa kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kama njia ya kufuata rafiki yake Edward Lowassa alijiunga na chama hicho wiki iliyopita. Rostam anadaiwa pia kukataliwa kujiunga na vyama vingine vinavyounda umoja wa katiba ya wananchi UKAWA kutokana na bilioni huyo kuhusishwa na kashfa nyingi ambazo jamii ya Watanzania inaona kama yeye ndiyo chanzo cha ufisadi nchini.